Sana katika nyumba ya Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe.
Ikiwa asante sana asubuhi ya leo, fungua Biblia yako tuangalie ni katika kitabu ya Yohana Mtakatifu 5 kuanzia hapo. Yohana Mtakatifu 5 kuanzia hapo. Na hii jambo linatufundisha mambo mengi na nitasoma haraka haraka. Basi ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Nao huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethsaida, nayo ina matoa matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakiongojea maji ya mcheke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Asante. Na uliompata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa mahali pale na hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitweke godoro lako uende mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la Bwana asubuhi ya leo. Biblia inasema pale Yesu alipopanda pale Yerusalemu kulikuwa na birika, kulikuwa na siwa mahali pale, na pale kulikuwa na milango ya kuingia mahali pale. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoingia mahali pale aliona mtu mmoja ambaye alikuwa amelala mahali pale miaka 38 akiwa yeye ni mgonjwa. Na Yesu alipomuona, kwa sababu Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa akijua siri za wanadamu kama vile anajua siri zetu, vile tumefinyiliwa duniani, vile makanisa yamefinyiliwa, vile watu wanaona wachungaji wanaona korona, watu wakiona kanisa wanaona korona, watu wakiona nyumba ya Bwana wanaona ugonjwa wa korona. Ni kama kanisa ndio ilileta korona duniani. Hivyo ndivyo siku ile kulikuwa pale, Yesu akaona wale kama vile anaona sisi watu wa Mungu, jamii ya Mungu, tumefinyiliwa na hii shinda ambayo imekuja, watu wamehama katika nyumba ya Bwana. Miezi hiyo yote watu wametawanyika, kondoo za Bwana zimetawanyika milimani. Ni kuonekana ya kwamba watumishi wa Bwana wametibuliwa, wote wamerudi mashimoni, wote wako nyumbani, kondoo za Bwana ziko nyumbani, tumerudi mashimoni. Hayo mambo Mungu anajua. Na siku ya leo ni kama siku ile Yesu alipokuwa ako pale mahali kunaitwa Bethsaida, aliona mgonjwa ambaye alikuwa amelala mahali pale miaka 38. Jameni, akiwa mgonjwa that 8 years akiwa mahali pale. Mtoto akazaliwa, mtoto akaoa, akapata watoto watatu wanne, mzee akiwa mgonjwa mahali pale. Yesu alipoingia mahali pale alimuuliza swali moja, alimuonea huruma na akamuuliza swali moja, je, unahitaji uponyaji? Yeye alianza kueleza ya kwamba mimi wakati watu wanaponywa, Wakati watu wanaponywa, watu mimi sina mtu. Saa ingine huyo mzee alikuwa anaangalia, anaona wale wengine wanarushwa kwa maji na watu wao, lakini mzee anasema ya kwamba mimi watu hakuna mtu wa kunisaidia. Wakati ninaenda kuruka ninakuta mwingine ameruka, na sasa mimi nimekaa hapa miaka 38, sina chochote, sina mtu wa kunisaidia. Yesu akamuuliza swali, je, unahitaji uponyaji? Siku ya leo ninataka kuangazia neno hili ya kuwa maji yakitingizwa, mtu mmoja ule uingia wa kwanza ni lazima yeye apone. Je, hakuna watu waliokuwa watoto wa huyu mzee? Je, huyu mzee hakuwa na bibi? Je, huyu mzee hakuwa na watu wao miaka 38 yeye akiwa mahali pale? Swali ni je, yeye alikuwa na watu wao? Na kama yeye alikuwa na watu wao, mbona hawakumsaidia? Mbona hawakukaa mahali pale? Mtu ajitoe yeye mwenyewe aseme mwaka huu ama siku hii ama mwezi hii. Ni kwa sababu kila wakati malaika alipoingia mahali pale na kutingiza yale maji, mtu mmoja alikuwa akiponywa. Si swali ni je, swali ni je, mtumishi wa Bwana, swali ni je, wewe unanisikiza, wewe ambaye unaangalia kanda hili, wewe ambaye unanisikiza siku ya leo, swali ni je, hakuna mtu ambaye angejitoa yeye akae na huyu mzee ambaye ameshindikiwa na magonjwa kwa miaka hiyo yote 38, amurushe kwa maji wakati malaika ametingiza watu? Majibu ni haya ya kwamba watu walikuwa wameshoka na huyu mzee, ya kwamba watu walikuwa wameshoka na magonjwa ya huyu. Na ndiyo ninasema asubuhi ya leo, wakati watu wamechoka na wewe, wakati huo ndio Mungu atatokea. Wakati watu wamefinyiliwa na mashida yako, wakati huo ndio Mungu anatokea kukusaidia. Wakati huu kanisa limefinyiliwa, ndio wakati wa Mungu kusimama na kutumalizia hiyo janga la corona. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu sasa, wakati dunia imesema ya kwamba sisi tumeshindwa na sisi tumeshindwa na jambo hili. Hii ndio wakati ambaye Mungu atatokea na kusema enough is enough, watu wangu warudi nyumba ya Bwana wakanitukuze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa Mungu sasa. Yesu akamuuliza swali, unahitaji uponyaji? Akasema ya kwamba mimi wakati ninaruka kwa maji wengine huwa wameingia na mimi sina mtu wa kunisaidia. Hiyo ndio jibu, sina mtu wa kunisaidia. Wakati ninaenda kuruka kwa maji na nimekuwa nimepooza, mimi ukuta wengine wameruka na mimi wakati huo sina mtu wa kunisaidia. Yesu akamwambia, chukua kitanda chako uende. Na wengine wakaanza kulalamika, leo ni siku ya Sabato, nani amekwambia uchukue kitanda? Mzee ambaye amelala pale miaka 38, Wafarisayo, Wasadukayo, asiyedhia baba ambaye mnaifanya siku ya leo ndio mnauliza mzee, nani amekwambia uchukue kitanda yako uende? Na mbona wewe hukwenda hata siku ya Sabato muombea ainuke? Miaka 38 mtu iko kwa shida. Alafu wakati amepata uponyaji ndio maswali, nani amekwambia? Nani amekwambia beba kitanda siku ya Sabato? Hey, kuna wengine ambao wanaifanya wanajua Mungu, lakini watakutana na Mungu. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Maswali yale utaulizwa, mnatoka wapi? Si kanisa ilifungwa? Si watu hakuna? Mwambie ya kwamba sisi huenda asubuhi na hatupiti 15,